Nini tofauti kati ya maono na ndoto? Kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko hapo. Mtu anaweza akalala akaota anaendesha Range, akaja akatuambia nimeona maono naendesha Range Rover. Kwa hiyo anakufa na kile kitu kinamuuma kwamba niliona maono naendesha nini? Range Rover, lakini tunashindwa kutofautisha hapo kati ya ndoto na maono. Labda tusaidie tuanze hapo.
Haya maneno mawili yanafanana fanana. Ukiangalia katika maandiko yanasema kwamba vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Lakini ukiangalia maono ni picha pana zaidi ambayo inakuonesha mwisho wako, ni mambo ambayo ukiyafanya ukayatimiliza, kwanza yanakuleta karibu na Mungu, alafu jambo jingine yanasaidia wanadamu. Yaani ukitaka kujua jambo ni maono, yanakuleta karibu na Mwenyezi Mungu, lakini yanasaidia wanadamu wengi. Na wakati mwingine maono unaweza usimalize. Kwa mfano, maono ya kusema unataka kuona watu wanaishi maisha ya furaha, huwezi ukamaliza, yani huwezi ukasema kwamba tayari watu wote wana furaha, basi mimi nimemaliza kazi yangu. Kwa mfano, una maono. Mwalimu Nyerere maono yake ilikuwa ni kuunganisha bara la Afrika. Maono makubwa kabisa, unataka kuona watu wanaishi katika umoja. Huwezi ukaondoka umefariki unasema basi mimi nimeshafanya watu wamekuwa wamoja. Kila siku watu wanatofautiana, wanafanya jitihada za kuwa wamoja. Afrika mpaka leo bado hatujaweza kuungana namna ambavyo inatakikana. Wakati mwingine kuna maono na ndoto. Ndoto zinaweza zikawa ni za muda mfupi, your dreams, ambazo ukizifanya zinakupeleka katika maono. Lakini mtu anaweza kuwa na ndoto labda ya kuwa daktari, ni kitu ambacho unaweza ukatimiliza kwa muda fulani uliobakia. Ndoto zina kipimo cha muda, ni za muda fulani mfupi unatimiliza, halafu umemaliza. Unaweza ukawa na ndoto labda ya kununua eneo, kujenga nyumba katikati yake, kufanya biashara fulani, na kweli ukafanikiwa. Lakini maono kwa kweli yanaweza kuchukua muda wote wa kuishi duniani, unataabika kutimiliza. Na pia maono unaweza ukarithisha watu wakaendelea kutokea pale unapoishia. Ukaanzisha jambo fulani, watu wakaendelea pale ulipoishia au malizi. Maono unahitaji watu wengi wakusaidie kutimiliza. Kwa mfano kwamba maono ya Bwana Yesu Kristo, kuona kwamba ulimwengu mzima wameacha dhambi, lakini bado hayajatimilika yale maono. Watu bado wanafanya dhambi kila kukicha, na bado watu wanashiriki katika ile kazi ya kuhakikisha kwamba dhambi inaondoka duniani. Ameshirikisha marafiki zake alioanza nao kazi yale maono makubwa. Hii ndoto inaweza kuwa ni ya kitambo kidogo ukaitimiliza. Na nadhani kwa nini Biblia inasema wazee wataota ndoto, ni kwa sababu ndoto ina kipimo cha muda. Ina kipimo cha muda. Wao hawana muda mrefu sana wa kutimiliza mambo marefu sana. Lakini vijana maono bado, kwa sababu bado wana muda mrefu, wanaweza wakaendelea kwa nguvu. Ndio maana maandiko pahala pengine yanasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu na mmemshinda shetani. Kwa hiyo kama ni kutofautisha, maono ni marefu zaidi, unaweza usitimilize katika maisha yako, lakini ndoto zinaweza kuwa ni za muda mfupi, mwaka moja, miaka miwili, miaka mitano, miaka 10 ukatimiliza. Naam.
Sawa sawa, kwenye hilo hilo la maono, sasa hivi kijana wa Kikristo akitaka kuoa, kila kanisa lina falsafa zake. Kuna makanisa ambayo unaambiwa umeona maono, ama kijana akimfuata binti anaambia nimeona maono.
Sasa najiuliza, ameona maono inakuwa kuwaje hapo? Hayo maono yanakuwaje kuwaje? Lakini pia je, maono anapewa maono kama maono yanapewa kundi ama anapewa mtu mmoja? Hayo maswali mawili.
Kwa mfano, kuna dhana nyingine ya maono ambayo manabii wa zamani anaoneshwa namna ambayo mambo yatakavyokuja kuwa baadaye. Naona mitume wa zamani wakina Elia waliona maono, wakina Yeremia waliona maono namna mambo ambavyo yatakuja kuwa miaka 400 ijayo, unaoneshwa. Kwa dhana hiyo mtu akija akasema nimepata maono, maana kwamba anaoneshwa mambo ya baadaye yatakavyotukia, maana amefunuliwa kabla ya muda jinsi ya hali yake ya baadaye itakavyokuja kuwa. Kwa hiyo dhana hiyo ya maono inaweza kwamba revelation. Kwa mfano ukiangalia kama kitabu cha Ufunuo kinaeleza habari za mambo yatakayo watu, Yohana alifunuliwa akapata hayo maono ya miaka ya baadaye itakayokuja. Unaona? Kwa mantiki hiyo maono yako ya namna hiyo. Ndio.
Na maono sasa anapewa mtu mmoja ama kundi? Kwa sababu tumekuwa tunakutana na kuna makundi, labda unakuta mtu anakuambia Mungu ametupa maono, na tukirudi according to Bible, maono anapewa mtu ama kundi?
Aha, kwa mfano tunaweza tukaangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, ambapo wanafunzi wa Bwana Yesu baada ya Yesu kupaa mawinguni walikuwa wamekusanyika wanasali, na katika kusali kwao wakaona Roho Mtakatifu amewashukia kama ishara ya moto. Ile ilikuwa ni jambo la watu wote ambao walikuwepo pale. Unaona, wanapata kitu ambacho wengine wanaanza kusema kwa lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza katika kundi mnapopatana mkasali kwa pamoja, mnaweza mkapewa maono yanayofanana. Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu hazuiliwi kiasi kile kwamba nyakati tulizo nazo, nyakati za neema, wewe unaweza ukaona hapa na mtu mwingine yuko Mwanza akaona kitu kile kile ambacho ulichokiona wewe. Kwa hiyo maono, mafunuo anaweza kapewa mtu mmoja au anaweza wakapewa kikundi. Tumeona katika maandiko ya Biblia watu wanapata maono wakiwa kwa pamoja,